Na najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa.
Baada ya kuona Mungu Adamu yuko mpweke kwenye ndani ya bustani ya Eden, akaona amshushie Hawa kupitia ubavu wake wa kushoto wa Adamu. Unanielewa bosi? Hapo ndipo mapenzi yalipoanza usaliti pamoja na vitu ambavyo havieleweki mpaka sasa imefikia hatua.
Kiukweli maneno yako yamenigusa, umenielewa, na hali yetu kidogo ya kiuchumi ndo moja ya kitu ambacho mimi binafsi kilikuwa kinanisuta sana kwenye moyo wangu. Kule nyumbani tuna kauli moja tunasemaga kwamba ekiawe kijunda nokala, yaani kitu chako kinaumiza mpaka unaona kwa watu wengine labda kukichukua kile kitu kidogo inakuwa ni shida. Mimi nilikuwa namhurumia sana mjomba kwa sababu ya maisha yetu na mambo mengine ambayo yalikuwa yanaendelea. Lakini kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye umeonyesha furaha kubwa kwa mjomba wangu, mimi kama mjomba nabariki kwa mkono mmoja, nabariki kwa moyo mmoja kwamba nyie muwe mke na mume. Na swala la mimi kuwa mshenga hilo limeisha.
Unapata wapi nguvu ya kuzungumza mapenzi na mke wa mtu? Takuteka mzee, takuchukua, nitakuficha humu ndani, ndugu zako takutafuta, hawatajua ulipo. Na kuficha katika kasiri yangu huonekani. Ajikatae. Oya, jikatae basi.
Mume wangu, umekisahau alichoongea daktari? Daktari amekwambia usinikwaze kwa sababu ya hili tumbo. Ukinikwaza tu ujauzito unatoka. Kwa nini lakini unielewi? Kila ninapojitahidi kupata faraja wewe unanikwaza. Kila ninapojitahidi kupata faraja wewe unanikwaza. Kwa nini lakini mume wangu? Hutaki hili tumbo? Nakuuliza wewe, unataka hili tumbo? Sasa endelea kunikwaza, itoke afu tubaki hivyo hivyo.
Jamani. Sasa hata kama unataka ile tumbo ndo mke wangu upigie hadithi za mambo ya mapenzi na mtu baki. Hii vita hii bwana. Sitaki. Vita hii. Vita hii. Ubongo wangu hauko sawa. Umevurugika. Kichwa changu kimeingia mmong'onyo wa fikra. Sipo sawa, kwa kifupi kijiko.
Sasa tatizo ni nini bosi wangu?
Unajua shida ambayo inanikabili mimi, watu wanifanyie wao ubaya. Nikimfanyia mtu mimi ubaya kidogo, lawama yake, interview zake, media zote, mashabiki wote wanakuwa upande wake. Mimi sijui nina nyota gani kwa waja. Kila ninavyojaribu kufanya mambo mema, lakini bado watu wananilipa ubaya. Sina jema mie nguru, mie sifa yangu mbaya, sina sifa nzuri mie chumvi, sina sifa mchuzini. Hili jambo linalofanyika sasa kwa ndugu yako, amepitiliza viwango vya platinum, yupo katika grade ya dhahabu. Siwezi kuikubali kabisa.
Mbona bosi wangu unaniweka njia panda sasa?
Hapana, sikuweki njia panda, isipokuwa ndugu yako mara ya kwanza amechezea brand yangu. Nimekubali, nimesamehe, nimempokea. Lakini sasa hivi anacheza na mke wangu. Katoka kwenye kucheza na brand yangu, anacheza na mke wangu. Hili jambo siwezi kulikubalia abadani asilani. Na litakuja kubadilisha history ya maisha yangu. Nitafanya kitendo ambacho hakifanyiki katika jamii ya kawaida. Nitamchukua, nitamnyonga kwa mkono wangu. Na nitaenda kuozea jela, na nitakaa jela maisha yangu yote, sitarudi katika jamii ya kawaida.
Kigungunde kigungunde kala ugali na kunde mapupu mabanda mama lapulapu makolomelo. Kigungunde kigungunde kala ugali na kunde mapupu mabanda mama lapulapu makolomelo. Mapupu mabanda mama lapulapu makolomelo. Ukimwi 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 utatumaliza. Mapupu mabanda mama lapulapu makolomelo.
Mimi labda ni kutoa wasiwasi bosi wangu. Kwa wema uliomtendea ndugu yangu hawezi kukufanyia mambo hayo kabisa.
Sasa mimi ndo nakwambia, ndo anayafanya hayo mambo na nimeshamuona, sio kwamba nimehadisiwa. Mimi ninachokitaka niambie, kakae na ndugu yako, mwambie nimlipe bei gani, aachane na maisha yangu, asivae kama mimi, anyoe ndevu, awe mtu mwingine tu. Sasa sitaki jamani, nilipe bei gani niwe free, aondoke katika maisha yangu, akawe raia wa kawaida. Sitaki mambo ya kufanana fanana na watu, sitaki.
Basi mimi naomba upunguza jazba, punguza jazba. Shusha jazba bosi wangu.
Sio nishushe jazba, nitabadilika, nitawavuruga wote wawili. Wote wawili nitawavuruga. Kaa chini na ndugu huyo, zungumza naye, apewe bei gani, aachane na hayo mambo ya kujifanya mkojani mkojani, atafute michongo mingine bwana.
Nitalifanyia kazi bosi wangu. Chuma kimewaka hiki.
Mwafo mdogo wangu, haya maisha tunayoishi sio maisha. Hatuna maana kuwa hatuna ndugu, jamaa na marafiki. Nimekuita hapa ili nikwambie. Nilikutana na shangazi Salha. Nikaongea naye na nikamuomba aongee na baba mdogo Samofi atuitishe kikao, mdogo wangu. Tukapiga magoti tuombe msamaha. Haya maisha tunayoishi sio maisha sahihi kwetu. Hayatufai my dear. Kwa hiyo shangazi akitupigia simu, naomba tuende. Mguu wako, mguu wangu, mpaka kwa baba mdogo Samofi pamoja na mke wake anti yetu. Si umenielewa?
Nimekuelewa dadangu. Yaani katika siku ambayo umeongea vitu vya maana, leo umeongea kitu cha maana. Hata hivyo mimi nilitaka pia nikwambie kuhusiana na ba mdogo na anti. Wewe ukaongee na wakubwa wenzako, twende tukaombe radhi nyumbani. Ila manzali wewe mwenyewe ushajiongeza. Hilo limepita dadangu, tutaenda kuomba radhi nyumbani. Lakini kingine nina surprise kwa ajili yako.
Surprise gani hiyo tena?
Okay, nimeamua kuolewa.
Kuolewa? Wow. Ehe, haya naomba ni surprise kuhusu shemeji yangu.
Atakuwa nani tena? Ni yule yule wa siku zote. Nimeamua kuolewa na nimpendaye rohoni mwangu, Chandim.
Lambwa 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 tika. Maharage yako jikoni nimeshayapika. Nangoje ya sukari ya bwana haijafika.
Sio sukari ya bwana itafika. Nilichokuambia sasa hivi ndio kitu kule ambacho kinaendelea. Nilikwambia aje kuhusu ndugu yako. Nimemuona kwa macho yangu, yuko na mke wangu anamshikashika macho.
Why? Kweli?
Sasa twende ukajionee mwenyewe, ili ninavyofanya maamuzi wewe unakuwa shahidi namba moja mahakamani. Follow me.
Yaani nikikuona najisikia furaha sana. Cha kwanza umefanana sana na mume wangu. Cha pili wewe ni mpole kuliko yeye. Sijawahi kupata hata muda wa kukaa na mume wangu kuongea naye kama anavyoongea na wewe. Sijawahi kupata faraja kwa mume wangu kama ninavyopata faraja nikiwa na wewe.
Hakika wewe ni mpole sana. Nitapambana mpaka hatua ya mwisho. Usiondoke humu ndani ili uendelee kunipa faraja. Hakika wewe ni furaha yangu. Kitu kingine sasa, umefanana naye sana ndevu, na ndio kitu ambacho nakipenda sana kwa mume wangu.
Wewe.